Mhandisi Roich Nyenza, natokea kituo cha TANESCO wilaya ya Lushoto. Ni timu ya watu 51 ambao tumetoka mikoa mbalimbali ya kanda ya kaskazini ambao ni Kilimanjaro, Manyara, Arusha na Tanga. Tuko hapa kwa lengo kuu moja la kufanya service katika miundo yetu ya kusambaza umeme. Kulikuwa kuna changamoto ya kukatika katika kwa umeme katika wilaya yetu ya Handeni. Kwa hiyo tumekuja hapa kufuatilia na kutatua hiyo changamoto. Cha kwanza tulifanya inspection katika laini zetu na tukagundua kuna baadhi ya sehemu ambazo kuna changamoto ndogo ndogo kama nguzo kuoza, lakini kuna sehemu nyingine kuna miti imegusa laini. Kwa hiyo tulifika hapa tukatembelea maeneo yote ya network zote za umeme na tukagundua changamoto hiyo. Sambamba na hapo tulianza mpango kazi kwa ajili ya kuclear hizo changamoto. Mpaka sasa tumeshabadilisha nguzo ambazo zilikuwa zimeoza, nguzo 140. Lakini pia tumeweza kukatia miti ambayo ilikuwa inagusa laini, lakini na kusafisha njia zetu za umeme takribani kilomita 47. Serikali yetu iliwekeza, ilipambana katika kuzalisha umeme kupitia bwawa la Mwalimu Nyerere. Kama kwenye swala la uzalishaji TANESCO imeshaanza kuwa vizuri, lakini pia kwenye swala pia la usambazaji mazingira yameshaboreshwa. Sasa sisi ambao tuko kwenye upande wa distribution, ina maana usambazaji, pia tunatakiwa kuhakikisha network zetu ziko vizuri ili bwawa la Mwalimu Nyerere litakapokamilika tutaweza kusambaza umeme wetu bila matatizo. Kwa hiyo ningeomba wananchi tuwe mabalozi na miundombinu yetu tuichunge, kwa sababu serikali inatumia gharama kubwa, inatumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba huduma inawafikia.
Sisi tumeletwa hapa kwa ajili ya kuondoa changamoto ambazo wakumbana na wananchi wa wilaya ya Handeni. Kwa hiyo jana tumefanya kazi pale na leo kama mnavyoona hapa wananchi wanapanda miti kwa sababu ni tatizo, ni elimu hawajapewa. Kwa hiyo mimi tunafanya kazi kwa jitihada zote ili kurudisha imani kwa wananchi walipende shirika na afu wawe na imani na serikali yao inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Cha kwanza wananchi wawe na uvumilivu kwa sababu tunapofanya hizi kazi huwa tunazima umeme. Kwa hiyo kwa kipindi hiki wawe na kutuvumilia ni kwa nia njema. Na wao watupe ushirikiano tunapofika tutaka kukata miti wasitugomee. So kuna baadhi mtu akamwambia mti huo ufanye ni kupruni. Sasa hii line ya 33 kV. Unapopruni maana yake kwamba baada ya miezi mitatu inabidi urudi tena hapa. Kwa hiyo sisi tunataka tukatie chini ili matatizo haya ambayo yametukuta yasijirudie tena. Umeme wa laini hii kubwa ya 33 kV anatakiwa mwananchi aache mita 5 kutoka waya wa mwisho ulipo kurudi, aache nafasi ya mita 5 kwa sababu umeme ni hatari, unaweza kukatika waya kama umejenga chini ya line unaweza kupata madhara makubwa. Kwa hiyo pia naomba kwamba wananchi wajue kwamba sisi tunafanya kazi, lakini pia tunazingatia afya na usalama mahala pa kazi.
Tunashukuru kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ametuwezesha kwa kiwango hiki na bado anaendelea kutupigania ili kuweza kuboresha zaidi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba laini yetu kubwa ambayo inaingiza umeme mwingi inafanywa ukarabati upya. Nguzo zilikuwa chakavu, mvua ikinyesha nguzo zinaanguka na kukatakata umeme kunaendelea kutokea. Lakini ninaamini na ndivyo ilivyo kwamba baada ya ukarabati wa laini hiyo kubwa, sisi hatutakuwa na shida ya umeme kulingana na miundombinu inavyoimarishwa kwa manufaa ya sisi wakazi wa Kideleko. Lakini pia sio kwa wakazi wa Kideleko tu, wa kata ya Kideleko, ni pamoja na kwenye kata nyingine 12 zilizoko katika halmashauri yetu ya mji.
Handeni. Hapa tulipo ni eneo la Negelo. Kiserikali eneo hili ni eneo la wilaya ya Kilindi, lakini KITANESCO linahudumiwa na wilaya ya Handeni. Zoezi hili ni zoezi endelevu ili angalau tuondoe changamoto ya kukatika kwa umeme wa mara kwa mara inayotokana na miti kugusa kwenye miundombinu hii au laini hizi za umeme. Na tumeanza laini hii kuanzia mjini Handeni, na tumekwenda hatua kwa hatua mpaka hivi sasa tunaelekea mpakani kabisa na eneo ambalo tunalihudumia, eneo la Kwaluguru. Faida ya zoezi hili, tutakuwa na uimara na ubora wa umeme kwa sababu vile vyanzo ambavyo vilikuwa vinasababisha umeme ukatike mara kwa mara vitakuwa vimepungua kwa kiwango kikubwa sana. Lakini sambamba na kukata miti, tumekuwa pia na kazi ya kubadilisha nguzo mbovu na kubadilisha waya ili tuwe na ubora wa umeme.
Tumekuwa tunafanya zoezi la kubadilisha miundombinu chakavu ili kujiandaa na kwanza kupokea umeme unaotoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere ambao upo wa kutosha. Sasa changamoto kubwa ni namna ya kufikisha umeme kwa wananchi. Kwa hiyo sisi kama Handeni tumeamua kujipanga na kufanya maboresho ya miundombinu. Tumepitia laini zetu zote, kwa mfano laini ya kuanzia kwa Mbwembwele kuja hadi kwa Ruguru kupitia eneo hili la Negelo, lakini pia tumefanya maboresho makubwa kwenye laini yetu ya kuanzia Korogwe kuja Handeni mjini, lakini pia tumefanya maboresho makubwa kwenye laini inayoanzia Handeni mjini kuelekea Msente hadi Mabalanga ambako tunaungana na wenzetu wa wilaya ya Kilindi. Lakini pia tumefanya maboresho makubwa ya kubadilisha miundombinu chakavu kwenye eneo la kuanzia Hale kuja Kabuku, Mkata hadi Manga ambako tunapakana na wenzetu wa Chalinze. Azima yetu kubwa ni kuifanya miundombinu yetu iweze kuhudumia wananchi. Hiyo ndio azima kubwa ya zoezi hili ambalo linaendelea hapa. Lakini kipekee kabisa nishukuru management ya TANESCO. Kwanza nimshukuru mkurugenzi wa kanda ya Kaskazini kwa sababu yeye ametuunga mkono wana Handeni, kwa sababu manager wa mkoa wangu wa Tanga tumekuwa naye wote kwa muda wa siku 10 tukiwa site huku tukiendelea na kazi hii ya kusimamia zoezi hili la uboreshaji wa miundombinu ili wananchi wa Handeni waepukane au waondokane na kadhia ya muda mrefu ya kukatika katika kwa umeme wa mara kwa mara.